Nilikuwa nafuatilia huu mkutano wa Simba na wanahabari wakiwa wanaeleza namna ambavyo wamejipanga kuelekea katika Simba Day ya mwaka huu. Nikawasikiliza sana. Miongoni mwa jambo ambalo wameamua kulifanya, wakasema ni kwamba wanataka kuwaaga wachezaji wao ambao wamewatumikia kwa mafanikio na walikaa kwa muda mrefu sana kwenye klabu yao. Lakini nikashangazwa kidogo baada ya kuibuka hili, kwa sababu aliyetajwa pale ni John Raphael Bocco pamoja na Jonas Mkude, na hawa wote kwa kweli wamekaa muda mrefu sana, wamekaa muda mrefu tu kwenye klabu ya Simba, licha ya kwamba tayari walikwisha kuondoka. Lakini jambo moja likanishangaza, yani kwa nini kama mmepanga kuwaaga wachezaji ambao wamewaonyesha mafanikio makubwa na wamekaa kwa muda mrefu, kwa nini wamemwacha Zimbwe Junior? Nafahamu ndiyo sawa, lakini kwa nini yani yeye? Na hiyo sio shida sana, sio shida sana, hilo tuliache. Lakini kubwa zaidi, watu walipomgusia kuhusu hili kwamba tunatamani kusikia na jina lake na yeye, ikabidi ajibu tutamwaga baada ya kumaliza kula pensheni. Yani kwa kweli hapa nilihuzunika sana, nilihuzunika sana, na hili kwa kweli liliniliza kwa namna moja ama nyingine. Yani kivipi yani? Yani kipension, yani kivipi? Mbona mimi sikuwa nimeelewa kabisa. Kwa nini ionekane mpaka pale atakapomaliza kula pensheni? Kwani kuna sehemu amekula pensheni au kuna sehemu anakwenda kula pensheni? Sikuelewa kabisa kusema ukweli. Lakini mimi nadhani kama mmeamua kufanya hivi, basi ni vyema sana mkafanya kwa wachezaji wote, wala hakukuwa na sababu ya kuchagua huyu tumfanyie ama huyu tusimfanyie. Na kama hamkupanga basi ni bora hao wengine msingewazungumzia, lakini unapomwambia amalize kula pensheni kidogo inakuwa sio vizuri, kwa sababu huyu alikuwemo klabuni kwa muda mrefu sana na amefanya makubwa sana akiwa na Simba. Sasa unapomwambia amalize kula pensheni, hii kwa kweli inakuwa haijakaa vizuri. Haijakaa vizuri kabisa.